Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakiendelea na mazoezi ya kujiweka sawa dhidi ya mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Bado akili na mawazo ya mabingwa hao watetezi wa ngao ya jamii ipo katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa mnamo Disemba 16 na kufungwa Januari 15. Viongozi wa Simba bado wapo kwenye presha kubwa kutoka kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira, hasa baada ya kukubali kichapo cha magoli 5-1 kutoka kwa watani wao Yanga. Lawama zote zimekuwa zikiwaangukia wao kwa kushindwa kufanya usajili wa kueleweka wa wachezaji na matokeo yake kwenda kuleta wachezaji ambao wameshindwa kuipatia timu kile ilichokuwa inakihitaji kwa msimu huu. Licha ya kutoa ngao ya jamii, lakini bado mwenendo wa timu hiyo unaonekana kuwa mbovu ukilinganisha na watani wao Yanga. Hii ipo wazi kwa kila mfuatiliaji yeyote wa mpira wa miguu kuwa klabu ya Simba kwa sasa haina kiwango bora ukilinganisha na kikosi cha hapo nyuma. Hivyo mashabiki wamechoka kuona hali kama hiyo ikiendelea ndani ya timu yao na kuhitaji mabadiliko. Baada ya hayo yote, siku ya Jumanne ya Novemba 14, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdalla almaarufu Try Again alisikika akisema yeye na bodi kwa ujumla hawatakuwa tayari kuwavumilia wachezaji wasioonesha kiwango bora uwanjani alihali wanalipwa pesa ndefu. Try Again alisema hayo wakati wa mahojiano yake na kituo cha runinga cha Azam TV na kuwapa muda wa mwezi mmoja mastaa wa timu hiyo kujitafakari kabla ya msumeno kupita. Bado Try Again amesema kuwa klabu ya Simba haitokuwa tayari kukaa na kusubiri kwa wachezaji ambao tayari wameonyesha kiwango cha chini wakati katika michezo iliyopita, kwani kwa sasa Simba inahitaji ushindi. Hivyo watakaoshindwa kufanya vizuri na kuonesha kile walichonacho kwa kipindi hiki, thank you itakuwa inawahusu na wale wote ambao hawako tayari kukaa nao. Pia Try Again alienda mbali na kusema kuwa Simba haitaki kusajili wachezaji na kuja kukaa benchi, kwani wanawasajili kwa pesa ndefu sana na kuwalipa mishahara mikubwa, hivyo wanatamani kuona thamani ya pesa hizo uwanjani. Kauli hiyo inabaki kuwa mwarobaini kwa mastaa wengi ndani ya klabu hiyo ya Simba ambao kwa msimu huu wameonekana kupwaya uwanjani na moja kwa moja kujikuta wakiingia kikangoni kujirekebisha kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, la si hivyo wanaweza kwenda na maji. Lakini pamoja na Try Again kuzungumza hayo, bado Mawengi TV inakupa majina ya mastaa wa klabu hiyo ambao tayari wameingia kwenye mtego wa kauli hiyo ya Try Again. Wa kwanza ni mlinda mlango Ayub Blackred kutoka Morocco aliyesajiliwa na Simba mwanzoni mwa msimu huu akitokea FAR Rabat ya kwao. Inaelezwa kuwa mlinda mlango huyo alisajiliwa kwa pesa ndefu na mshahara wake umechangamka, lakini bado wanasimba hawajamuona akitimiza majukumu yake yote. Ayub alisajiliwa mara baada ya mlinda mlango namba 1 Aishi Manula kupata majeraha, lakini tangu ajiunge na wekundu wa Msimbazi bado hajaonesha kiwango kizuri kama ilivyokuwa mategemeo ya wanasimba. Hivyo basi, kama asipoonesha mabadiliko yoyote yale, huenda akaagwa mwezi ujao. Mchezaji mwingine ni Luis Miquissone ambaye ndiye kipenzi cha mashabiki wa klabu hiyo ya Simba. Luis toka arejee kikosini hapo akitokea Al Ahly ya nchini Misri, bado kiwango chake kimeonekana kuwa chini. Mbali na kusajiliwa ili kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho, bado hajaweza kuonesha matunda mpaka sasa kama ilivyokuwa ikitarajiwa na mashabiki wa Simba. Kauli yake Try Again ya kuwa hawajasajili mchezaji ili kuja kukaa benchi, basi kauli hiyo inaweza kuwa ni moja kwa moja kwa Miquissone, kwani toka jiunge na Msimbazi kwa msimu huu amekuwa akianzia benchi na katika michezo 9 amefanikiwa michezo 3 kutoa asisti. Saidi Ntibazonkiza maarufu kama Saido pia naye yupo katika mtego wa Try Again licha ya kuibuka mfungaji bora wa msimu uliopita kwa kuibuka kwa magoli 17, bado msimu huu ameonekana kuanza vibaya, kwani mpaka sasa amefanikiwa kuwa na magoli 2 tu, na endapo Kigezo cha namba kikitumika katika usajili huu wa dirisha dogo, basi Saido naye pia atakuwa matatani. Msumeno siku zote hukata kotekote. Nahodha wa timu hiyo John Bocco naye pia yupo kwenye hatihati ya kutemwa katika dirisha dogo la usajili. Hii ni kutokana na kiwango chake kuonekana kushuka, jambo ambalo linaibua maswali mengi kwa mashabiki, kwa nini anabaki? Hivyo basi kigezo cha wachezaji wanaolipwa mshahara mkubwa lakini bado wanakaa benchi kwa muda mrefu kikatumika, basi Bocco anakwenda kutapikwa pamoja na Willy Onana ambaye ameonekana kutokuwa na makali kwa wapinzani licha ya kusajiliwa kwa pesa kubwa. Wachezaji wengine ambao hatihati ya panga la Simba huenda likawapitia ni Nasolo Kapama, Mohamed Musa, Jimson Mwanuke na Israel Mwenda. Ni wachezaji waliokuwepo Simba tangu msimu uliopita, lakini wameshindwa kuonesha changamoto kikosini hapo. Wengine ni wale waliosajiliwa msimu huu Hussein Abel, David Kameta, Duchu Hussein, Kazi Abdalla Hamis na Shaban Idi Chilunda, ambao nao kama kauli ya hatujasajili wachezaji wa kukaa benchi aliyoitoa Try Again itatafsiriwa vyema, basi nao wapo kizimbani. Hii ni Mawengi TV, endelea kutufuatilia kwa vipindi mbalimbali vya michezo na burudani pamoja na habari za kijamii. Mimi ni Goodluck Muhete.